Tabisha.
Tabisha kutoka wapi?
Ufaransa.
Kutoka Ufaransa. Tumekutana hapa kwenye lango la MV Liemba ambayo kwa sasa inafanyia ukarabati. Nini hasa kimekutoa Ufaransa lakini ukaja Kigoma ukasema hapana, nakuja kwenye MV Liemba? Kitu gani kimekuvutia?
Mimi kitu kilichonivutia kwanza, nilikuwa nasikia hizi meli kwa muda mrefu sana. Nilikuwa bado mdogo, basi nikasema kwa huu mwaka nimepata fursa ya kuja Kigoma, nataka na mimi nihakikishe nione hizi meli kwa macho. Na ndio maana tumejitahidi mpaka tukafika hapa kwa mida hii ili tuje tuone kile ambapo tulikuwa tunasikia huko nyuma, lakini tulikuwa hatujaona kwa macho. Mimi nakuja nishuhudie kwa macho kwa sasa. Kama Wafaransa wenzangu waliotoka huko Afrika, ni vizuri kurudi kuja kutizama mazingira ya nyumbani, maana kule kuna vitu tofauti na huku kuna vitu tofauti. Inabidi tujue hata vitu vya zamani vya huku nyumbani, japokuwa tuko kwenye nchi ya ugenini. Mimi napenda sana Tanzania na naifurahia vizuri na natamani kujua kila kitu na maendeleo ambapo ya nchi yalivyo. Natamani sana kufahamu.
Sasa nazungumza na nani?
Christina.
Christina nani?
Imani.
Ehe, Christina, niambie kwa nini uko hapa kwenye MV Liemba?
Bah, je suis venue voir mon père et il en a profité pour nous faire découvrir un peu des lieux cultes, on va dire, de la Tanzanie, de pouvoir un peu regarder, vu que je viens pas de Rouen, enfin je viens pas de Tanzanie, du coup je connais pas beaucoup de choses. Du coup il s'est dit je vais emmener ma fille visiter un peu Kigoma, comme ça même si elle va pas tout retenir, elle va avoir des souvenirs et elle va pouvoir raconter à ses amis.
Anasema amekuja Tanzania kwa ajili ya kuja kumuona baba yake, lakini pamoja na hayo akatamani sana ajue mazingira ya Tanzania, hasa Kigoma kwao walikotoka. Lakini anafurahi kwa mara ya kwanza kabisa baba akaanza kunionyesha kwanza kule ambako kuna malikali za zamani za kwetu kama sehemu yetu ya asili. Kwa hiyo ndio maana tupo hapo kwa ajili ya kuja kuangalia hizo meli za Liemba na mwongozo kama vivutio vya malikali ya nchi yetu Tanzania.